Fahdhar an yuhbita Allah amaluka wa anta la tash'ur, tahadhari usije ukabatilikia amali zako wewe kwa kujifanya inspekta katika mgongo wa ardhi kwa waja wa Allah, amali zako zikabatilika na wewe usijue, usihisi. Faliyakun shi'aruk, wewe uwe mtu ambaye siku zote ukiwaona wageni katika nyumba ya Allah, marhaban bikum qawafil ila Allah, marhaban bikum dhuyufu rahman. Ndio neno takiwa uwaambie, wasivunjike mioyo wakajiona mayatima katika nyumba ya Allah subhanahu. Watu wengine wakiona misikiti imejaa mwezi wa Ramadhani, aina kanu, walikuwa wapi hawa siku zote? Aina hum fi athnai al-am, mwaka mzima walikuwa wapi? Wanakuja mwezi wa Ramadhani. Innahum fi baiti llah la fi baitik, hawa wamekuja katika nyumba ya Allah, hawakuja kwenye nyumba yako wewe. Ya akhi ittaqillah, ndugu yangu mche Allah. Innahum dhuyufu rahman la dhuyufuk, hawa ni wageni wa Allah, wageni wa mwingi wa msamaha, sio wageni wako. Innahum yarjuna rahmatallah, yarjuna rahmatallah la rahmatik, hawa wamekuja wanatarajia rehma ya Allah, sio rehma zako. Abu Ishaq Ash-Shirazi alikuwa ni faqih, mwanachuoni mkubwa katika madhehebu ya Imamu Shafi. Anasema kuntu masjun ana wa abi, nilikuwa nimefungwa mimi na baba yangu tumo jela. Fasallaina ana wa abi, tukasimama kuswali mimi na baba yangu qiyamu llaili, lakini wafungwa wote tuliokuwa nao na wote ni Waislamu wamelala. Faqultu, nikasema lam yaqum haula man yusalli rak'ataini. Baba, hivi hakuna yeyote katika hawa ambaye amesimama kuswali hata rakaa mbili, hata rakaa mbili kwa uchache hawa? Baba yake akageuka akamwambia, ya bunai, ewe kijana changu, kijana changu, lau nimta, lau kama utalala wewe, lakana khairan lak, ni bora kwako wewe kulala kuliko wewe kudharau watu, kujikwaza, kujiona wewe ni bora kwa kuswali qiyamul laili. Istiqamatuk, msimamo wako uliokuwa nao katika jambo la dini, la yu'tika haq fi sukhriya min dhalali ghaira. Subhanallah. Anamwambia ule msimamo wako uliokuwa nao wa kuswali swala tano, kufunga, dini yako haijakupa pawa ya wewe kujiona bora na kudharau mtu mwingine ambaye ana mapungufu katika dini. Laula rahmatullah bik, kama sio rehma ya Allah juu yako ikawa imekusanya, la kunta makana, wewe ungekuwa sehemu yake yeye, kwa sababu mimi na wewe leo ni Waislamu. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rehma ya Allah imetukusanya tukawa Waislamu. Hakuna hata mmoja kawa Muislamu kwa sababu ana akili au katokana na familia yake. Ni rehma ya Allah tu ndio iliyotufanya mimi na wewe kuwa ni Waislamu. Tusije tukadanganyika.